Naam, ni siku nyingine tena tumekutana kwenye exclusive interview na moja ya wachezaji wakubwa sana kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na ukanda wa Afrika na ukanda wa Tanzania kwa ujumla. Hapa namzungumzia Abdi Banda ambaye alianza maisha yake ya mpira akiwa Coastal Union, Simba, na sasa tunazozungumza yuko South Africa. Tutapita kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Tutapita tujue safari yake ya maisha ya mpira na ya nje ya maisha ya mpira. Tutajua vitu vingi sana. Endelea kukaa na sisi, niendelee kusisitiza usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwekea hapa na kila tunachokuwa tumekupostia hapa. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nitakuendeleshea gurudumu hili mwanzo mpaka mwisho. Banda, habari yako?
Safi tu.
Kwanza karibu Bona TV.
Asante sana.
Banda, tuanze kupiga stori zetu. Historia, watu wengi wanakufahamu kama Banda Banda, hawajui historia yako kwa ufupi. Banda ametokea wapi? Ni mzaliwa wapi? Ameanza kucheza mpira wapi na mpaka sasa alipo?
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa kunialika kwenye kipindi na kwa ajili ya kuwahabarisha Tanzania au kunijua Tanzania. Kwa kifupi labda naweza nikaelezea historia yangu. Kwa majina naitwa Abdi Hassan Banda, ni mchezaji wa kwa sasa hivi inaitwa TX Galaxy na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa kabla ya kufika TX Galaxy nilianza maisha yangu ya mpira mkoani Tanga. Kwa hiyo nilianzia Tanga kwenye timu moja inaitwa timu za mitaani. Kama unavyojua huwezi kupita kwenye hizi level bila kupita timu za mtaani. Kwa hiyo nilianzia timu moja inaitwa Vijana Kombezi. Kuna ticha moja inaitwa Ticha Alfani. Kwa hiyo ni ticha ambaye mimi alinitoa kwenye mipira ile ya makaratasi mpaka kunileta mimi kwenye mpira ambao tukaanza kucheza wanaita ni mpira wa gozi kwa hiyo kipindi hicho. Kwa hiyo nikatoka pale, sikukaa muda mrefu lakini nikaa kwa muda kama mwaka mmoja kipindi bado nasoma shule za msingi. Kwa hiyo nilipofika sekondari, kutokana na maisha ambayo sisi tunaishi wa Tanzania, lakini alitokea mtu mmoja ambaye ni anaitwa Abdul Bosnia ambaye ndo akawa meneja wangu, alinichukua mimi niko form 2. Kwa hiyo akanichukua pale, kipindi hicho anaidhamini timu ya African Sports ambayo inashiriki ligi daraja ya kwanza sasa hivi. Kwa hiyo akanichukua pale, yani kama kunisaidia, sio kama kunisaidia, ni kama mfadhili kuona maisha ambayo mimi napitia mtaani. Akaniambia kwamba hapana, kwa sababu mimi niko nasoma form 2 lakini niko ada siwezi kulipa, hela ya shule sipewi. Kwa hiyo yale maisha ambayo mimi napitia mimi, yeye ndo akaamua kubeba jukumu la kama baba, la kama meneja, na akasema kwamba nakusaidia, ila nataka ucheze mpira, nataka usome. Kwa hiyo utamaliza shule alafu nitakupeleka utacheza African Sports. Kwa hiyo ndo mtu ambaye kwa kifupi ndo story yangu ikaanzia hapo. Alinishika pale mkono, lakini na malengo yake akaniambia kwamba nakuleta African Sports, lakini kwa muda mchache nitakupeleka timu nyingine. Kwa hiyo nilicheza African Sports kwa muda kama mwaka mmoja, akaniambia kwamba no, sasa hivi inatosha, nakupeleka Coastal Union. Kwa hiyo yeye ndo alifanya kila kitu kunisaidia mazoezi, kila kitu yani kuhusu maisha yangu, yeye ndo alifanya mpaka mimi nikaenda Coastal Union. Kwa hiyo nimecheza Coastal Union kwa muda wa miaka miwili, naye akaniambia kwamba inatosha sasa hivi tufanye changamoto nyingine, kwa sababu kwa Tanzania bila kucheza Simba na Yanga sidhani kama atakuwa umefika level za kucheza mpira mkubwa Tanzania. Kwa hiyo akanifanyia mipango, akaniandaa, kwa mwisho wa siku ikaja nikasaini Simba. Kwa hiyo nikacheza Simba na mpaka leo Simba amenitambulisha mimi nje.
Na kwenye safari yako Abdi, tunakujua kama center back, kwa maana beki wa kati. Tunakujua una uwezo wa kucheza kiungo, una uwezo wa kucheza beki wa kushoto. Lakini ukija kuangalia mzunguko wote huo, hata baba yako mzazi mzee Hassan Banda alikuwa anacheza hizi namba. Ndio mtu aliyekuinspire ama ndiye mtu aliyekuwa anakuambia lazima ucheze namba hizi, ama imekuwaje ukafuata nyayo alizofuata baba?
Unajua kipindi naanza mpira nilikuwa nacheza kama winga zamani. Lakini kutokana na height yangu kwa jinsi ambavyo nacheza, coach Alfani akaniambia kwamba cheza midfield, cheza namba 6. Kwa hiyo anacheza namba 6. Lakini unajua kila unapocheza mpira kuna hatua ukifika au kwenye timu ukihama unakutana na walimu ambao wengine wana viwango kushinda mwalimu ambao ulikutana naye. Kwa hiyo kila hatua ninavyozidi, nikaenda Coast, nikaambiwa nicheze full back, nacheza full back. Kwa hiyo mimi mpaka Simba amenisajili nilikuwa nacheza full back. Kwa kipindi nakuja Simba nakutana na walimu ambao nimekutana hapo ni wabora kuliko ambao nimekutana nao kule Coast, wakaniambia hapana, cheza center back. Hadi timu ya taifa kacheza center back. Kwa hiyo inakuwa labda unaweza kusema kwamba labda wenyewe wasema kwamba maji yanafuata mkondo, lakini ndo kama hivyo kwamba mzee alikuwa anacheza hivyo na mimi ikaja kule kule, na kuna mdogo wangu naye anacheza hivyo hivyo ambao anacheza mimi Omar Banda ambaye anacheza biashara, Kwa hiyo inakuwa ni kama maji ambayo anafuata mkondo. Kwa mdogo wangu anacheza namba 2, anacheza midfield, anacheza center back. Hata juzi wamemuita timu ya taifa ya under 20, wamemuita kama center back.
Okay, kwenye familia ya mzee Hassan Banda kuna watoto wakubwa watatu wa kiume. Lakini Abdi Banda ndio amefanikiwa zaidi kwenye mpira. Wewe ni mtoto wa pili kama sijakosea. Lakini wewe umefanikiwa kuliko mkubwa wako ama mdogo wako anayekuja. Nini siri ya mafanikio haya kwako wewe?
Siwezi kusema ni siri au ni ujanja wangu, ila mimi nilipata bahati kipindi niko form 1, alitokea mtu akasema kwamba atanishika mkono, atanisaidia kwenye harakati zangu za mpira. Kwa hiyo ile ndo bahati imefanya mpaka mimi leo kuwa juu zaidi ya kakaangu. Lakini kama yule mtu ambaye angesema anamshika kakaangu, na labda angekopo kanizidi mimi sasa hivi. Lakini kwamba yule mtu mimi alinitoa kule akaniambia hapana, sitaki uwe na mawazo yoyote, nitakusaidia kila kitu, nitakufanikisha malengo yako. Kwa hiyo yule mtu alifanya mpaka mimi leo hii kuonekana kwamba labda nimemzidi kakaangu, lakini kwa uwezo naweza kusema kakaangu alikuwa ni bora kipindi kile, labda mimi nilipata tu bahati. Kwa hiyo mimi ile bahati ambayo nimeipata na zile njia ambazo nimepita ndo ambazo zinamsaidia mdogo wangu mimi. Kwa mdogo wangu mimi ndo nampush mimi mwenyewe.
Okay. Tukizungumza tukirudi kwa mzee. Mzee amecheza African Sports karibia miaka 10. Pia amekuja amecheza Simba kwenye level kubwa tu. Wewe umeanza maisha yako ya mpira, umeanza African Sports mwaka mmoja, hatimaye Coast na Simba. Hukupata changamoto kipindi unatoka African Sports kwenda Coast? Kwa sababu tunajua hizi ni timu zenye uhasama mkubwa sana na wanasema watu wa Tanga ukishafanikiwa kucheza timu moja kwa muda mrefu unakuwa na vile vinasaba vya timu ile. Hakuna changamoto ilikukumba kwa mzee bana, unakwenda huko sijui vitu kama hivyo?
Changamoto ilikopo yani ki nyumbani nyumbani Tanga, changamoto ilikopo ni kubwa ya mimi kutoka African Sports kwenda Coast. Lakini meneja wangu mimi Abdul Bosnia ni meneja wa African Sports. Lakini yeye ndo alifanya mimi niende Coast. Hakuangalia ule upinzani wa African Sports na Coast. Yeye aliangalia kwamba anaangalia future yangu mimi hapa kwamba no, African Sports iko ligi daraja la pili au iko ligi daraja la kwanza. Lakini Banda anatakiwa aende akacheze ligi kuu. Na ligi kuu kwa hapa rahisi ni Coast ambayo ni ya nyumbani. Hawezi kumpeleka Banda biashara wapi wapi kipindi kwa ndo hazijulikani, au inaweza kuwa labda ni changamoto nyingine. Kwa hiyo yeye mwisho wa siku ule upenzi wa African Sports na Coast aliuweka pembeni, anasema hapana, acha mimi nilaumiwe. Lakini alilaumiwa kweli baada ya kutoka mimi kwenda timu nyingine.
Lakini hata mzee mwenyewe ana kipindi unakwenda Coast naye ali complain kidogo.
Yeah, alicomplain, lakini mwisho wa siku unaangalia maisha, unaangalia future, kwa hiyo mwisho wa siku alikubali. Yeah, lakini mpaka leo hii yani ukienda Tanga ukiachana na Simba, anacheza Simba, wenyewe hawataki kukubali kwamba mimi ni Coast, wanakwambia mimi ni Sports, yeah, ni African Sports, yeah.
Wewe ni African Sports. Na kwenye hapo hapo mzee labda mtaani, unajua tu hizi timu ni za, tunaamini ni za kijamii na za kijadi sana. Hakupata changamoto yoyote labda kutengwa na wazee wenzake ama wale watu ambao wa karibu wa African Sports wakamtenga, bana wewe umeamua kumpeleka mwanao huko? Hakukumbana na changamoto hiyo ama hajawahi kukueleza kuna changamoto yoyote?
Hakukumbana na zile changamoto kwa sababu kipindi mimi naondoka pale, wao wale hata washabiki wa African Sports wenyewe waliridhika. Kwa hiyo waliridhia, kwa hiyo hapakuwa na tatizo lolote. Ila japokuwa mpaka leo wenyewe wanaamini kwamba mimi ni African Sports, sio Coast.
Japo umecheza Coast muda mrefu kuliko wao.
Coast muda kuliko wao, yeah.
Hizo ni changamoto ambazo wachezaji wengi huwa wanakumbana nazo. Bado tukiwa hapo hapo tukimwangalia mzee wako pamoja na wewe. Abdi Banda amecheza Coast, amekuja Simba na amefanya vizuri Simba mpaka Simba wakamsaidia kupata nafasi ya kuonekana. Lakini Abdi Banda hajapata mafanikio makubwa kuzidi baba yake. Wewe unadhani changamoto ilikuwa nini? Kwa sababu mzee tunazungumza 92, 93 ametoa Kagame mara mbili mfululizo akiwa na Simba visiwani Zanzibar. Wewe unadhani changamoto ilikuwa nini kwa upande wako?
Naweza nikasema kwa upande mmoja, unajua kwa mchezaji mpira kinachofanya mpaka uwe mchezaji mpira au labda uwe na historia katika mpira ni kama ulivyosema ni makombe au ni medali, kwa sababu medali ndio zinafanya kwamba ukija ukiwaambia watu kwamba kuna muda nilicheza mpira. Ja, ulicheza mpira ligi kuu, mlichukua kombe? Hamkuchukua, hapana. Kwa hiyo huwezi kusema ulicheza, ulikuwa unajifurahisha huko timu yenu sio nzuri.
Ina maana utaonekana ulikuwa unajifurahisha tu.
Mimi kipindi Simba mimi amenisaidia mpaka hapa nimefika kwa mafanikio yangu mimi kama mimi, lakini mimi ambacho labda naweza nikasema kwamba kama nitakuwa siku labda nitasema kwamba muda umefika sasa kwenda kurudi kucheza Tanzania, labda nitasema kwamba lazima nicheze Simba kwa sababu Simba mimi wananidai. Kwa sababu nimecheza Simba miaka mitatu hatukufanikiwa kupata kombe lolote. Tulichukua tu kombe la FA, sio kombe la ligi kuu.
Na
Kwa Kwa hiyo mimi Simba anadai kombe la ligi kuu. Kwa hiyo kwa miaka tena 6 7 huko ni sababu nataka rudi nicheze Tanzania, au labda lazima nije nicheze Tanzania, lazima nitafute kombe la ligi kuu, kwa sababu mwisho wa siku hizi medali au haya makombe yanafanya kwamba uwe kwenye historia ya timu. Kwa sababu kama Mzee Banda akuchukua Kagame miaka 2 mfululizo, hakuna mtu angemjua leo. Lakini ile historia ndio imefanya mpaka leo Mzee Banda wamemjua.
Ile historia yake ndio mpaka leo anajulikana.
Kwa hiyo kwenye mpira sio kucheza, sababu mpira ni biashara, lakini mwisho wa siku ile biashara design gani, unacheza tu na unapata hela, lakini utakuja kuwaambia nini kwenye historia yako? Kwa sababu historia inakuwa ipo tu, haipotei. Kwa hiyo kitu ambacho najifikiria mpaka sasa hivi.
Abdi Banda kabla hajatoka Tanzania, ni mafanikio yapi makubwa ya ndani ya mpira na nje ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja aliyoyapata kupitia mpira?
Kiukweli nimecheza Tanzania kwa labda tuseme ukipiga labda Coast na Simba labda miaka 5, sikuweza kupata mafanikio makubwa labda kwa nje ya mpira, kusema labda aliko labda nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, sikuweza kupata vile vitu. Lakini kwamba ile tu kwamba kuzungumzia kwa Simba kunifanya mimi nijulikane, kupata fursa ile ni mafanikio makubwa sana kuliko vitu vingine, kwa sababu ile kucheza tu Simba peke yake ndio imenifungulia mimi kwenda kucheza South Africa. Kwa hiyo yale ni mafanikio makubwa, na vile vitu ambavyo nilitakiwa nivipate Simba na ambavyo nilipata South Africa. Kwa hiyo kwa upande wangu nasema kwamba ile Simba kunitengenezea ile future, kunitengenezea ramani ni mafanikio makubwa sana kuliko kwamba ningejenga nyumba kupitia Simba. Kwa hiyo ile Simba kuniwezesha mimi hapa ambapo nimefikia, Simba kunifanya mimi kwamba kila mtu ananijua, yale ni mafanikio kwangu ni makubwa, kwa sababu mpaka leo hii niko South Africa kinajulikana kwamba ni Simba, sio Coast. Lakini kusema kwamba labda nimecheza Simba kuna kitu kwa nimepata hichi hichi, no, sikupata, kwa sababu nilikuwa nina malengo yangu kwamba nacheza Simba kwa muda fulani, hiyo ni kama njia ya kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ile njia ile uko nilipo ndio imefanya nimetengeneza maisha yangu kupitia hiyo njia ambayo Simba amenitengenezea. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwa naamini kwamba hela nyingi zipo mbele, sio hapa karibu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo Simba alinitengenezea ile njia ya kupata hela nyingi mbele au kutengeneza maisha yangu.
Okay. Kuna taarifa ambazo watu wengi tukiwa vijiweni tunazisikia, tunasikia watu wanapiga story bana Abdi Banda kuli kipindi huko Coast ilikuja ofa ya Yanga, ikaja na ofa ya Simba, akaenda Simba kwa sababu yeye ni mshabiki wa Simba. Hili lina ukweli kiasi gani?
No, alijai kuwa na ukweli, kwa sababu mimi kipindi nacheza Coast, Yanga ndio aliletaga ofa. Lakini baadaye wakamsajili Edward. Sasa hivi nakumbuka na sasa hivi anacheza Namungo, Edward Manyama. Walimsajili Edward. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni mimi na Edward. Kwa hiyo Edward wakaelewana naye. Kwa hiyo mimi ndio mwisho wa siku ikawa Yanga washamaliza leo mahitaji yao. Kwa msimu unaokuja ligi ilivyoisha ndio Simba akaniletea ofa. Kwa hiyo ikawa bahati tu ya kwenda kucheza Simba, lakini haimaanishi kwamba labda Yanga aliletea ofa, Simba aliletea ofa nikakataa. Hapana, haikuwa hivyo.
Ila kwenye ushabiki wewe ni mshabiki wa Simba.
Naweza nikasema ni mshabiki wa Simba kwa sababu familia yetu yote ni Simba, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba baba alikuwa ni Simba, lazima mama alikuwa ni Simba, kwa sababu lazima mama amfuate baba kumsupport kwenye kazi yake.
Lakini kwa familia zetu hizi ambazo tunaishi, mama anaweza akawa Simba, baba Yanga na maisha yakaenda.
No, kwa familia za sasa hivi, lakini kwa familia za zamani ni tofauti, kwa sababu sisi kama ukiangalia katika familia yetu sisi asilimia kubwa wengi walikuwa wanashabikia Simba, kwa sababu hata mimi kabla naanza kucheza cheza mpira nilikuwa ni mshabiki wa Simba. Na Watanzania, kitu ambacho hawajui Watanzania leo naweza nikawaambia Watanzania wakijue, mimi kipindi nakuja likizo sikosei mwaka 2004 Simba wanatoa jezi zao za Bayern Munich ambazo zifanana na Bayern Munich zenye kama zipo. Mimi nimeenda Msimbazi nimenunua.
Yaani kwamba wewe ni mshabiki kabisa wa Simba.
Nilikopo ni mdogo, nilikopo ni mshabiki kabisa wa Simba. Kwa hiyo baba alikuwa kacheza Simba, mimi niko naishabikia Simba, kwa sababu hivyo unavyokuwa ndio unapoanza kushabikia timu. Kwa hiyo mimi nikanunua. Kwa hiyo sisi kwetu tuli washabiki wa Simba. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulilisi timu kutoka kwa baba na mama ukaikuta ukaiendeleza, lakini hatimaye sasa hivi iko kwako.
iko kwangu ya.
Lakini tukizunguka upande wa pili, wewe una familia, kwa maana wewe sasa hivi ni mume. Inasemekana mkeo yuko upande wa pili.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli? Wapi wakati hizi taarifa sisi tumezifanyia uchunguzi tukajua kaka ni upande wa pili, yule mdogo mtu ndio yuko huku, lakini yule mwingine uliyemuoa wewe ni upande wa pili.
Yaani katika familia ya mke wangu ni kaka tu na mama ndio wako upande wa pili.
Kwamba Ali na mama yake.
Na mama ndio wako upande wa pili, lakini wengine wote ni Simba.
Kabisa.
Wote wengine wote ni Simba. Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa tunaamini familia ya Abdi Banda wote ni Simba.
wote ni Simba.
Mpaka mtoto aliyezaliwa aliyekuja sasa hivi naye atakuwa Simba.
Wote ni Simba kwa sababu yani katika mechi ambazo hawaachi kuangalia mechi ya Simba, yani mechi ya Simba huwaambii kitu. Yani mimi japokuwa mimi nacheza mpira, siwezi kusema kwamba labda mimi nashabikia Simba kwa sababu mwisho wa siku mimi nimekulia katika mazingira ya Simba.
Mm. Mm.
Siwezi kusema kwamba labda sio mshabiki wa Simba, hapana.
Mm.
Ni mshabiki wa Simba, lakini ninapokuja swala la kazi siwezi kuwa kwamba mimi nimeshabikia Simba, hapana. Naweza kucheza Yanga, naweza kucheza Azam, naweza kucheza timu nyingine yoyote. Lakini kwa familia kama familia wao ni Simba, huwaambii kitu. Yaani hata kama wana michezo yao mingine Simba ikicheza huwaambii kitu.
Mm. Baada tukirudi uwanjani, Abdi Banda anatoka Coast anakwenda Simba kama fullback ya kushoto, lakini alienda kukutana na Mohamed Hussein
Isa Rashid.
na Isa Rashid maarufu kama Baba Ubaya. Hawa ndio waliosababisha Abdi Banda ahame namba, kwamba atoke fullback ya kushoto ahamie beki wa kati. Ili hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Unajua mimi kama mchezaji labda naweza nikawa niwahakikishie Watanzania labda zina ukweli kwa asilimia kama 70, kwa sababu kipindi nasajiliwa Simba kwa mafullback tuko watatu. Kuna Isa Rashidi, kuna Shabalala Mohamed Hussein na mimi hapa. Lakini mwisho wa siku atakiwa acheze fullback mmoja na ikiwezekana labda mmoja akae benchi.
Benchi.
Sasa kama ukiona labda kuna sehemu kuna changamoto ya namba, kuna vita, jua vita watu wanapigana kwa design nyingi. Kwa hiyo sio lazima kwamba pale kuna changamoto na mimi naweza kucheza position nyingine. Kwa hiyo sikuona tatizo la kusema kwamba hapana, hapa kuna changamoto, mimi ngoja nitafute huko. Kwa hiyo mimi nilivyo nikaama namba ikawa nacheza midfield namba 6 au nacheza center back. Ila pakiwa pana tatizo labda Shabalala ameumia au Isa kaumia, mimi narudi nacheza full back. Kikubwa kwamba mimi nataka nafasi ya kucheza uwanjani. Sababu ukiwa ucheze hamna mtu ambaye atakuona.
Atakuona.
Kwa hiyo bora ucheze ili watu wakuone, ujitengenezee mazingira mengi. Kwa hata ile namba ambayo nilicheza center back ndio ilifanya mpaka South Africa cheza center back. South Africa huwaambii kitu kuhusu kucheza midfield back. Hawajui. Kuanzia hii kipindi cha corona mwezi wa pili full back wetu aliumia, tulicheza mechi ya kirafiki wakanibembeleza kwamba tunaomba cheza full back.
Ucheze fullback, hawajui kama maisha yako ya mpira umeanza huko.
Yaani wananibembeleza. Kwa hiyo tunaomba cheza full back. Kwa kama nikafika kama sitaki, nikamwambia hapana, acha mimi nijaribu. Kwa hiyo nikacheza full back. Huwezi amini mechi zote 10 za mwisho anacheza full back.
Kwamba wamevutiwa na kile kitu ambacho unafanya.
Wanaambia hapana, cheza full back. Lakini kwamba hata nimeenda Highland Park kabla sasa hivi hawajaiuza imekuwa Tex Galaxy. Highland Park ikinasajiliwa tuko maseta beki 10. 10.
Na wanaotakiwa kubaki kwenye timu ama wanaotakiwa kuwepo kwenye timu ni watu wangapi?
Ndio wamesajiliwa sababu Highland Park ilikuwa ina wachezaji 45.
Katika wachezaji 45, center back 10.
Center back 10. Yeah.
Ina maana 35 tu ndio waliobakiwa wanacheza nafasi nyingine.
Nyingine kwa
Na Abdi Banda anatakiwa apambane awe ndani ya kikosi cha kwanza.
acheze mabeki wawili lazima ucheze. Kwa hiyo hapo unaona tofauti hapo. Sababu ukiwa unacheza namba nyingi sometime inakusaidia. Unakuta mabeki wako 10. Wewe utakuta unajua alafu wewe labda ni professional. Lakini katika hao 10 utakuta kuna maprofessional ni 4, kuna wengine wa Malawi, wengine labda wa Ghana. Kwa hiyo lazima nawe upambane ucheze. Isiangalie kwamba ni professional lazima ucheze. Katika hao 10 unacheza vipi? Na mimi nilisajiliwa mwezi wa 10, ligi imeshaanza. Kwa hiyo nimekuta tayari wameshacheza.
Wewe umekuta watu washaiva, yani shughuli inaendelea.
Washaiva. Sasa mechi zenyewe ni 15. Sasa lazima utulize akili kusema kwamba mechi 15 mimi nasajiliwa washacheza mechi 5.
Ina maana ni shughuli.
Ni shughuli, lakini mwisho wa siku raundi ya kwanza nacheza mimi nimecheza mechi 6.
Okay.
Kwa hiyo kupambana nikacheza. Raundi ya pili ni mechi kama 4 za mwanzo nilicheza center back. Alivyoumia full back nikahamishwa. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kupata idadi za mechi na kucheza kwa sababu position zote nazielewa. Kwa hiyo nikahama nikacheza full back nikacheza mechi 10. Kwa hiyo nimekuta ligi katikati lakini nimecheza zaidi ya mechi 18 au 20. Kwa hiyo ni level nzuri.
Okay, Abdi Banda, kabla hujaenda Baroka, ulimalizana na Simba japo kulikuwa kunasemekana kuna utata, lakini kabla haijaja ofa ya Baroka inasemekana kulikuwa kuna ofa ya FC Leopard. Hii ofa iliishia wapi? Mpaka leo tunazungumza huko South Africa na sio Kenya.
Kwanza kabla labda nizungumzie nyuma, kabla ya kuchukua ofa ya FC Leopard, palikuwa na ofa ya kwenda Tusker ya Kenya.
Na mtu ambaye alitengenezaga ile ofa alikuwa ni Stuart ambaye alikuwa ni kocha wa Azam na kuja akafundisha under 20 timu ya taifa. Hiyo nalitengenezea mimi mazingira ya ofa ya kule. Lakini baadaye ilipofika mwezi wa 12 yeye aliondoka, alienda kwao na kurudi. Na nadhani mpaka sasa hivi hajarudi tena Tanzania. Ile ofa ndio ikafa. Kwa hiyo ikafa ofa ikaja ofa ya FC Leopard. Na sasa ofa ya FC Leopard ilikuja kipindi kwa sina management.
Okay.
Ya, kwa ilikopo ni mtu tu kwamba akashanipigia simu kwamba kuna timu inakutaka South Africa njoo. Kwa hiyo mimi nikashindwa kwenda kwa sina management kwamba nitafikia wapi, nitafanya nini, atanisimamia nani kwa kwenye trial au atanisimamia nani kwenye mikataba. Kwa hiyo nilishindwa. Kwa hiyo baadaye nikaja nikapata management ambayo nilikopo nikipiga Simba na na kocha Kelly.
Dylan Kelly.
Darren Kelly. Sasa yule ndo alinipa management na mpaka sasa hivi niko kwenye management yake. Kwa hiyo tupo mimi, yeye na Tanzania yuko Imidi, yuko Yaya Zaidi, ya yupo na Ali Msenge ambaye anacheza Stellenbosch ya South Africa.
Okay.
Kwa hiyo nikapata management ndio ikanitengenezea maana ikaniambia bana, unamalizia mkataba na Simba ila tutakutafutia timu usisaini.
Okay.
Kwa hiyo tuliingia mkataba wa karatasi kwamba sisaini Simba ila mnanitafutia timu.
The team.
Wakanipa ofa ya miezi mitatu kwamba tupe miezi mitatu, sipokutafutia timu nenda kasaini Simba. Kwa hiyo mimi nikaingia ule mkataba, lakini nikaamini kwamba watanitafutia timu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sikusaini Simba.
Nika kuna taarifa tulizisikia na tumejaribu kufanya uchunguzi huo tukagundua kwamba ilikuwa ni kweli. Abdi Banda kabla kipindi anaondoka kwenda Baroka hakuwa sawa na viongozi wa Simba, kwa maana Simba alikuwa bado anamhitaji Abdi, alikuwa hahitaji kuendelea kubaki Simba. Changamoto ya hapa katikati ilikuwa nini? Ni ofa ya Simba ilikuwa nzuri ama wewe tayari akili yako ilikuwa inawaza kwenda kucheza nje tu?
Ngoja napenda kuambia kitu kwamba ofa ya Simba ilikuwa nzuri. Yaani ofa ya Simba ilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa niliongea na bosi mwenyewe. Ofa ilikuwa nzuri. Lakini mimi unajua katika vitu ambavyo katika maisha yangu ya mpira mimi napenda sana competition. Napenda sana zile changamoto. Nimekwambia nimecheza France Post mwaka mmoja, Coast miaka miwili, Simba miaka mitatu. Kwa hiyo hata mimi kipindi niko nikienda Tanga nikikaa na mzee Banda alikuwa ananiambia kabisa kwamba unacheza mpira lakini hilo jina la Banda nimelitengeneza mimi, kwa sababu si mzee anapenda kutuambia hichi kitu kwamba mimi ndio nimetengeneza jina la Banda, mimi nimecheza Simba na watu wanakujua wewe Abdi Banda kwa sababu yangu mimi.
No.
Na level ambayo unacheza ni level yangu mimi, kwamba mimi Simba nimecheza na wewe umecheza. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwamba hapana, mimi lazima level niivuke. Kwa hiyo ilivyokuja ile nilivyopata tu management, sababu kitu ambacho sasa nikakwambia surprise ni kwamba kipindi mimi naenda naacha kusaini Simba sikuwa na offer. Sikuwa na offer. Yaani kipindi naacha kusaini Simba, mimi bosi alishaniita zaidi ya mara 5 kwamba njoo Simba.
Sasa uliweza vipi kuriski kiasi hicho kwamba una riski kusubiria watu ambao wanakutafutia ofa huku ukiwa umeacha ofa nono ya Simba?
No, unajua katika maisha sometime ile risk ambayo unaogopa kuichukua ndio maisha yako yale pale. Kuna muda ni kwamba ukiambiwa ingia pale ukiwa unaogopa, kumbe pale ndio kwenye maisha yako. Kwa hiyo wale watu waliniambia kwamba tunakupa miezi mitatu. Katika hiyo miezi mitatu ambayo tunakupa kuna COSAFA ambayo ipo South Africa. Na COSAFA kama mnavyojua inachezwaga baada ya kumalizika ligi. Kwa mimi Simba niliongea na bosi. Bosi shenda naye ofisini kama mara 3, nikaelewana naye kila kitu. Yaani mimi bosi kwa mebakisha kusaini. Tuelewana hela, tuelewana hadi mshahara, kila kitu. Kwa hiyo bosi mimi nilimwahidi kitu kimoja. Nilimwambia tu bosi kwamba ajenti wangu amesafiri, yupo South Africa. Siwezi kusaini bila agent.
Aje.
Kwa hiyo mimi naomba nipe wiki moja anarudi. Akisharudi tunakuja kufanyaje? Kusaini mkataba.
Kusaini.
Kwa hiyo bosi ishala naye kila kitu. Lakini mimi target yangu nikajua katika ile wiki moja ndio wiki ambayo nasafiri naenda COSAFA.
Okay.
Kwa hiyo naenda COSAFA, naenda kuriski. COSAFA ikisha mimi nasaini Simba.
Yaani ulikuwa unajua nina riski lakini nina sehemu ya kuanzia.
Nina sehemu ya kuanzia. Kwa sababu nilipofika pale South, nimecheza tu mechi ya pili, unakuja mkataba wa Baroka, unakuja mkataba wa Bidvest trial ya wiki 2, unakuja Ajax trial ya wiki moja, ila Baroka anakuja mkataba kabisa miaka 3 kila kitu. Kwa nikaona hapana, Tanzania sina kitu ambacho nimeacha. Nikisema naenda kwenye trial huwezi kujua kwamba unaweza ukafeli au ukafaulu.
Unaweza kafeli alafu taarifa zikafika huku nazo.
Taweza kafika huku, tena unajua sasa timu zetu za Tanzania ukishasikia kule kama umefeli na huku ukirudi wanakwambia hapana, sisi tushapata mtu mwingine. Ili mradi kama kukukomoa kwamba ulikataa kusaini.
Tofauti na hapo shusha makubaliano yote.
Kwa sasa mimi nilivyoona hapana, Baroka mkataba huu hapa.
Alafu hapa acha mimi nisaini. Kwa hiyo mimi nikasaini, nikaanza maisha. Sasa mimi nimesaini Baroka hata sijui. Mimi nimesaini, nimeletewa tu mkataba hotelini, nimesaini.
Yaani hujui inacheza ligi kuu ama
Wameniambia tunacheza ligi kuu, lakini hawajaniambia nacheza mji gani. Kwa hiyo mimi nimekuja tu nikasaini.
Bana, mimi natumai mtazamaji umepata somo kubwa sana kwa Abdi kwamba maisha hutakiwi kuogopa, unatakiwa upambane, kujaribu kujua nini kinachoenda mbele, kujua nini kilichopo mbele yako. Hiyo ni mipango ya Mungu. Wewe unatakiwa upambane kadri uwezavyo. Abdi, tunaendelea. Ukisikia mtu anasema Abdi Banda ni mtata, mtu kama huyu wewe unaweza kumwambia kwamba sio ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, Abdi Banda ni mtata.
No, siwezi kumwambia kitu chochote kwa sababu unajua ni kazi ngumu sana kuja kumbadilisha mtu akuelewe wewe kama anavyokuelewa. Ila ni rahisi kumwacha akuelewe kama anavyokuelewa. Mimi sio mtata, ila huwa nina maisha yangu ambayo naishi mimi na principles zangu za maisha. Kwa hiyo kama unataka uwe sawa na mimi lazima ukubaliane na mimi kwamba kitu hichi mimi sitaki, kitu hichi mimi sitaki. Kwa hiyo mimi naishi na principles zangu. Afu na mara nyingi mpaka wanaambia mimi ni mtata kwa sababu mimi siogopai kuanguka, yani kusema kwamba nianze chini siogopi.
Kuanza sifuri
Yeah, siogopi. Kwa hiyo na ndio maana naambia kwamba Abdi mtata, Abdi lakini mimi sio mtata. Watu ambao karibu na mimi wananijua kwamba Abdi sio mtata. Ila napenda kumsikiliza mtu na pia na mtu anisikilize. Lakini unapotaka mimi nikusikilize tu wewe usinisikilize mimi, ndio nakuja kusema kwamba Abdi ni mtata, lakini mimi sio mtata.
ndio inapokuwa changamoto. Natumai mmemsikia nyinyi mliokuwa mnasema Abdi Banda mtata. Yeye anaishi kwenye principle zake tu. Kama unaweza kuishi kwenye principle hizo, naye mnaweza kwenda sawa na mkawa marafiki wakubwa. Abdi, hem tupitishe kwenye safari yako ya kutoka Baroka mpaka Island Park. Ndio sasa hivi inaitwa TX Galaxy.
Yeah.
Safari ya kutoka hapa ilikuwaje ukapata deal hii na ikawaje hii timu ikauzwa?
Kwanza safari ya kutoka Simba kwenda Baroka, management yangu ndio ilifanya kazi kubwa sababu ilikuwa ni nasimamiwa na Paul Michel na Kigian Wese, wote ni kampuni ya Siavuma Group, wao ndio wananisimamia mimi. Kwa hiyo wao ndio walinipa ofa kwenda Baroka. Kwa hiyo nimekaa Baroka kwa muda misimu miwili. Mimi mwenyewe nikamwambia agent hapana, inatosha, misimu miwili inatosha, kwa sababu Baroka sio timu kubwa. Baroka ni timu ambayo hiyo miaka yote nataka iwe ligi kuu. Yaani haitaki kushuka, haigombani ubingwa. Kwa hiyo ni timu ambayo iko ligi kuu. Kwa hiyo Baroka ni timu ambayo inanua wachezaji wadogo.
Na maana kama tukizungumza Tanzania ni kama type ya Mtibwa,
Ya kama type ya Mtibwa, type za Kagera.
za Kagera,
Ni timu ambazo zinanua wachezaji wadogo baadaye zije ziuze kwenye Simba na Yanga au kuwapeleka hata nje ikiwezekana. Kwa hiyo Baroka ni type wa wachezaji wale pale. Kwa hiyo mimi nimecheza miaka miwili, nikaona kwamba hapana, lazima niende kwenye timu ambayo at least ina challenge ya kwenda kwenye ubingwa, vipi vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo agent akaniambia umebakisha mkataba mwaka mmoja. Na watu washinda chengine ambazo naweza nikwambia Tanzania shinda kwa mimi nimeondoka Baroka na mkataba mwaka mmoja.
ila umeondoka.
Nimekuja likizo huku, bosi akanipigia simu kwamba Baroka wanakutumia tiketi urudi.
Ilikuwaje ukaondoka?
Nikamwambia hapana, mimi nimekwambia na msimu huu nataka nitafute timu nyingine. Siwezi kurudi mkataba mmoja kule, mimi sitaki hela yao, tafute timu nyingine. Kwa hiyo agent aliniambia kwamba Highland Park wamenipigia simu, wanakupa ofa ya wiki mbili trial. Fikiria kwamba naondoka kwenye timu ambayo nina mkataba, naenda kwenye timu ambayo nina trial ya wiki mbili waniangalie, alafu ndo wanisajili.
Alafu unakwenda kufanya try.
Na kipindi natoka hapa naenda Highland Park, kule mkataba haujavunjwa, bado mkataba upo.
Haujavunjwa na maana still bado upo. Alafu ni nchi moja hiyo hiyo.
Nachukua mshahara kule yani. Na nchi moja alafu nachukua mshahara kule. Kwa hiyo mimi nimeenda kufanya trial kwenye timu nyingine ya pale pale Johannesburg. Kwa hiyo mimi agent akaniambia, agent hamna shida. Kama watu wamekubali kwamba nifanye trial wiki mbili, wakinikubali wanaenda kununua mkataba wangu kule. Wiki mbili ni nyingi. Mimi nipe siku 4 kila kitu kimekuwa kimekamilika. Na kama ngopo labda huyo mtu ambaye kaja kanipokea pote anajua, nilimwambia tu, ananiambia Abdi wanakuita wiki mbili. Vipi? Nikamwambia mimi nipe siku 4. Nimefanya trial siku 3. Kwa sababu trial za South Africa sio mazoezi, ni mechi.
Ni mechi.
Yaani South Africa kutumia tiketi leo kwambia kesho atakiwa uje South Africa. Kama unaingia South Africa pale saa 12 asubuhi, mazoezi kule sababu ni saa 4 au saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ukiingia saa 12 asubuhi ujue saa 4 unacheza. Hawaangalii sijui umechoka safari, hawaangalii hicho kitu.
Umechoka nini?
Yaani wao ukifika asubuhi pale unacheza. Mimi nimeingia pale Jumatatu, Jumanne nimecheza mechi, Jumatatu nimecheza mechi, Alhamisi nimecheza mechi, Jumanne nimecheza mechi. Alafu Mechi sio mechi za kirafiki, ni zikipigwa unakuta ni pre-season kwa zile teams zinatoka Swaziland, zinatoka Botswana, zinakuja pale kuweka camp. Kwa hiyo mnaomba zile mechi. Kwa zile mechi ndio unaangalia trial, ndio trial yako wewe.
Mm.
Hawakuangalii kama Tanzania ulikopo unakula bata unafanyaje, waangalie.
Wewe utajijua mwenyewe. Sisi tunachohitaji ni kazi yako.
Utajijua mwenyewe. Kwa hiyo nimecheza mechi 4 za kirafiki, bosi kaniambia ameshakukubali. Sasa kule sasa aya Baroka kuvunja mkataba shughuli.
Ndio shughuli.
Kwa hiyo walichofanya wao, Allen Park wakawatumia barua Baroka kwamba bana Banda amekuja hapa trial lakini hatuwezi kumsajili, anaumwa. Kwa hiyo tunawaletea mchezaji wenu mumtibu. Kwa hiyo ndo kama nikwambia kama timu za Tanzania. Kwa hiyo bosi wa Baroka naye kule akapanic akasema hapana. Kama anaumwa mimi siwezi kumrudisha kwenye timu yangu. Kwa hiyo mimi wakanipigia simu, wakaniingizia hela yangu ya mwaka mzima kwenye akaunti, wakanipa clearance yangu, nikasaini Allen Park.
Kwa yani ina maana waliamua kumalizana na wewe ubaki mchezaji huru.
Allen Park hakutaka kutoa hela kule kwa sababu alitakiwa atoe hela afu anipe na mimi hela. Kwa hiyo akafanya ule ujanja wa kuwatumia barua kwamba anaumwa. Kwa hiyo mimi ndio kule nikatibiwa, wale wakakataa, wakaona kwamba si anaumwa, hawezi tena kucheza. Kwa hiyo wakanipa hela zangu.
Lakini Abdi alikuwa haumwi na umetoka mzima.
Siumwi. Nimetoka nza nikachukua kule hela zangu, nikasaini siku ya pili nikasaini Allen Park.
Lakini kuna taarifa zinasemekana Abdi umekaa nje miezi mitatu ukiwa na tatizo la nyonga.
Ile ilikuwa ni kabla sijaenda Allen Park, ilikuwa ni tunajiandaa ile mechi ya Uganda, ilikuwa bado niko Baroka.
Mm.
Ile ndio ilikuwa naumwa, lakini baadaye ilikuwa nipo mzima.
Tukirudi kwenye swali nilokuuliza mwanzo kwamba Abdi Mtata, inasemekana kuna taarifa kwamba sababu ya wewe kuachwa na mwalimu wa Amunike kipindi mnakwenda kwenye AFCON Misri ni wewe ulikuwa huelewani na mwalimu wa Amunike, kwamba kuna vitu alikuwa anataka ufanye alafu wewe ukawa unahisi kwako wewe sio sahihi, kuna namba alikuwa anataka kuchezesha wewe kwako wewe ukawa unahisi sio sahihi. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Labda hizo taarifa zinaweza kawa zipo za aina mbili, kwa sababu unajua kama mwanzo nilivyosema, mimi nina principles zangu afu na maisha yangu ambayo naishi. Mimi sio mchezaji tu wa kusema kwamba nataka nicheze, ikiwa kumbe ile namba ninayocheza kuna mtu anacheza vizuri afu ni namba yake. Lakini la kusema kwamba alikuwa nagombana Amunike, hicho kitu sio cha ukweli, yani hakipo kabisa. Yani Amunike mimi niko ni mshikaji wangu, ila sasa mpira una njia nyingi za kupita. Unajua mpira unahitaji mtu awe smart. Yaani ukiwa uko smart kwenye kazi yoyote, ukiwa unasikiza huko anasema nini, huko anasema nini, wanakupoteza. Stick kwenye msimamo wako. Kwa hiyo mpira una changamoto nyingi. Kuna watu labda nigusie kidogo, kuna kipindi tunaenda AFCON.
Mm.
Unajua hakuna kitu rahisi kama kugombania kucheza hizi mechi za kuqualify. Ni kila mmoja, ni mechi ngumu sana na kila mmoja hataki kuzielewa kama ni mechi ngumu. Lakini timu ikisha qualify, kila mwenye mtoto wake anataka acheze AFCON.
Okay.
Ushanielewa?
Mm.
Yaani ndo tatizo kwamba timu ikiwa inagombania kuqualify sasa hivi
Na maana zinakuwa ni mechi ngumu zaidi, kwa hiyo watu wanakuwa hawazitolei macho.
hazitolei macho. Lakini sasa ikisha qualify, kila mwenye nguvu anataka mchezaji wake acheze kwenye ile timu.
Tofauti.
Kwa sababu gani? Anajua mtoto wangu akienda au mteja wangu akienda AFCON akifanya vizuri atanunuliwa timu za Europe. Kwa hiyo mimi nitapata faida. Kwa hiyo kuna njia nyingi na ndio zinakuja zile kwamba mtu anaweza akafanya zile fitna za kusema kwamba Abdi mjeuri leo na Amunike, ili mradi kuchanganya Watanzania na kuamini kile kitu.
Lakini kuna caption moja ambayo uliandika Instagram, kwa maana ukiachwa, inasemekana ukiachwa siku ya mwisho ya kuelekea mashindano, sijui wewe ni mfuko wa Rambo, yani watu waliunganisha zile doti ndio wakawa wanasema Abdi Banda ni mtata.
Kitu ambacho wajua Tanzania ni kwamba mi kipindi anaachwa na Amunike ni kwamba nilikuwa naumwa. Nakumbuka niliumia mwezi wa 3 Baroka. Kwa hiyo ile mashindano kwa ni mwezi wa 6 AFCON. Kipindi mimi naenda kwenye mchujo kule nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa na nyonga, afu sikujua kama ni nyonga. Yaani nilikuwa naumwa. Kwa hiyo mpaka mimi naachwa, nilishaongea na mwalimu chumbani kwamba bana mimi siwezi kuwasaidia. Yaani sipo hata 40%. Kwa hiyo mimi akaniacha. Sasa ni kipindi mimi naachwa narudi, kitu ambacho kina trend ilikuwa kipindi kile waziri wa mazingira alikuwa ni Mheshimiwa January Makamba kwamba mifuko ya rambo haitakiwi, kitu ambacho kimetrend.
January Makamba. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaamua tu kama kuposti kwamba ukiona umeachwa ni sasa na mfuko wa rambo, kutokana kwamba unajua kuna maisha design mbili, kuna maisha ya social media na maisha ya kawaida. Kwa hiyo tusipende kuweka kila kitu kwamba Banda akipost kwenye social media nyumba basi ni ya kwake. Tuacheni na hivyo vitu, kwa sababu mimi nilipost vile. Sometimes una post lakini haimaanishi kwamba labda mimi nimeachwa Amunike alikuwa ananichukia au makocha kwa ananichukia. Hapana, nilikuwa naumwa, na hata kama alikuwa siumwi, kuachwa mimi sio tatizo. Ile ni timu ya taifa wa Tanzania, anaweza kucheza Mtanzania yoyote. Sasa kwa nini mimi nikiachwa hiyo kwamba mimi ndo nimegombana na Amunike? No, ile timu ya taifa wa Tanzania wote, anayecheza Mbao, anayecheza African Sports atakiwa acheze timu ya taifa.
Okay.
Haina mtu ile kwamba lazima Banda acheze, hapana.
Okay, na tukiwa hapo hapo tumesalia AFCON. Kuna zile kauli kama wachezaji hatukufanya vizuri kwenye mashindano. Nadhani wewe ukiwa shahidi wa hilo. Kuna zile kauli ambazo mlikuwa mkiambiwa wachezaji, mkiambiana wachezaji baada ya kufanikiwa kufuzu, kipindi timu tu imeitwa. Ni kauli gani ambazo unazikumbuka ambazo zilikuwa labda ni za kuhamasishana ama mnahisi ni za kuvunjana moyo ama kwa design yoyote zile ambazo mlikuwa mnaziongea kama wachezaji kabla ya kikosi kuchaguliwa cha watu ambao watakwenda Misri?
Kwanza kwenye hizi kampeni za kugombania ku qualify ilikuwa tuna ile kama challenge yetu moja kwamba lazima tu qualify, lazima tutengeneze historia, lazima tuvunje ile historia ya wale wachezaji wa miaka ya nyuma ambao waliqualify kwa mara ya kwanza, lazima tuvunje ile historia. Kwa hiyo ndio ilikuwa tulienda na ile kauli mbiu kwamba lazima tu qualify. Na kama labda ni kurudisha nyuma, ukiangalia vikosi ambavyo vilicheza kwenye qualify na vikosi ambavyo kilichaguliwa kwenda kucheza ile mashindano ni vikosi viwili tofauti. Yaani kwamba utakuta asilimia kubwa ambayo tuligombania ile timu iende qualify, asilimia kubwa kwa tupo, wengine walikuwa hawajaitwa, wengine walikuwa tunaumwa, kwa hiyo wengine hawapo. Na baadaye zikaja siasa. Unajua mimi siogopagi kuambia tu kweli kwamba baadaye zikaja siasa kwamba mtoto wangu lazima aende, fulani lazima aende, fulani lazima aende. Wengine walikuwa maagent wao walikuwa kumbe walikuwa wapo pale pale kwamba lazima mchezaji wangu aende akacheze. Kile ndio kiliharibu timu ya taifa. Lakini ukija ukiangalia kama timu ambayo ilicheza na Uganda mechi ya away, afu kuja kuniambia timu ambayo ilicheza mechi ya kwanza AFCON na Senegal, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu timu ya taifa sio timu ambayo labda unaweza ukapiga ukavuka step moja ukaenda kucheza timu ya taifa. Timu ya taifa ina misingi yake. Mimi timu ya taifa nimekaa karibia miaka miwili naitwa, lakini sijawahi kucheza. Kwamba sio kama sina uwezo wa kucheza. Timu ya taifa una daraja lake, huwezi tu kutoka kiukweli kwamba huwezi tu kutoka kwamba timu ndogo ya Tanzania ukacheze timu ya taifa.
Yaani kwamba umetoka Mbao ukacheze timu ya taifa ambayo labda kuna mchezaji wa Simba ama wa Yanga ambaye anacheza kwenye kikosi chake cha kwanza na anacheza mashindano ya kimataifa, wewe uitwe ufike timu ya taifa tu ucheze.
Ndio ucheze, kitu ambacho hakiwezekani. Tusidanganyane tukasema kwamba kila mtu anaweza kucheza timu ya taifa. Hapana. Mchezaji anayecheza Mbao, mchezaji anayecheza labda Biashara, haijui pressure anayoikuta wachezaji wanaocheza Simba au Yanga. Simba na Yanga kuna pressure. Ile pressure inafanya unakuwa kiakili. Unaamini kwamba mfano Simba kafungwa mechi mbili, lazima mchezaji uwe vizuri kucontrol zile pressure za washabiki, control matusi.
Wewe fit.
Sasa huwezi kusema kwamba unatoka Biashara unaenda kucheza timu ya taifa alafu unacheza mechi na Tunisia unacheza au mechi na Burundi unaanza. Kitu cha sio cha ukweli. Kuna prosesi zake. Mchukue yule wa Biashara, msogeze, mwite timu ya taifa, aone timu ya taifa iko vipi, aanze kujifunza, aanze kusafiri na timu, aanze kujua.
Aanze kuona zile changamoto,
Hata siku kimwambia ingia, anakuwa sio mgeni. Na kuhakikishia hapa, mchezaji akicheza timu ya taifa kama akatoka kwenye maandalizi, akicheza timu ya taifa, akishawekwa tu pale anacheza, hawezi kuita na Biashara. Kwa sababu mchezaji wa timu ya taifa maana yake ni kiwango kikubwa, ni top kwa Tanzania. Kwa uwezi kuwa top Tanzania afu unacheza Biashara ikiwa Simba na Yanga zipo, huwezi kuwa top.
alafu unamweka nje mchezaji wa Simba ama Yanga.
Lakini sisi hapa wa Simba au wa Azam au wa Mtibwa, sasa unakuwaje top afu unacheza Biashara? Sababu timu ya taifa ni kipimo cha mwisho kwa level ya mchezaji. Kwa uwezi kucheza timu ya taifa level afu unaniambia unacheza Biashara, unacheza Mbao, unacheza timu ndogo. Sio kweli. Kwa hiyo sasa vile vigezo nilifanya mpaka sasa sisi tufanye vibaya kwenye AFCON, japokuwa hata uzoefu ulichangia. Lakini uzoefu wa mtu wa Biashara na wa Simba ni tofauti. Simba anacheza klabu bingwa. Sio mgeni tena.
Bana, tukiwa tumesalia hapo hapo kwamba utovu wa nidhamu ndio ulimuondoa Abdi Banda kwenye kempu akarudi Tanzania, na ndio unasababisha mpaka dakika hii Abdi Banda asiitwe timu ya taifa. Na kuna kauli ambazo zinazagaa mitandaoni kwamba Abdi mwenyewe ameamua naye kuachana na timu ya taifa, yeye anaangalia maisha yake tu ya vilabu. Hizi kauli zina ukweli kiasi gani, na hata kama zina ukweli ni kwa nini umeamua kufanya hivi?
Kauli kwanza naweza nikasema sio za ukweli, lakini unajua ukimsikia mtu anaongea kitu mtaani huwezi kujua kakisikia wapi.
Labda kuna watu ambao wapo wanasema hicho kitu yeye na ukasikia, siwezi kuanza kujaji kwamba imekuwaje imekuwaje. Mimi sikujitoa timu ya taifa, ila sikuipa 90% timu ya taifa. Yaani mi timu ya taifa kwenye akili yangu, yani haipo 90% kwamba nikiitwa sawa, nisipoitwa sawa, kwa sababu timu ya taifa ni timu ya wiki moja au ya wiki mbili.
Usipoitwa
Klabu ni timu yangu ambayo nimesaini miaka 3 ambayo inanilipa. Timu ya taifa nachukua posho. Lakini sasa mimi timu ya taifa, mwisho wa siku timu ya taifa ni timu ya Watanzania wote. Ukisema unaumiza kichwa kwamba sikuitwa timu ya taifa, maana yake unamlaumu kocha kwamba yule aliyemuita afai, wewe ndio unafaa. Sasa mimi timu ya taifa sijaipa asilimia zote. Mimi timu ya taifa ipo tu kwamba nikiitwa nitacheza, ila nisipoitwa siumizi kichwa. Ila wao wenyewe ndio wanajua kwamba kwa nini Abdi saa nyingine hapendi tu kuja kucheza timu ya taifa. Wanajua wenyewe, siwezi kuwa.
na ulisha kutumiwa labda mwaliko wa kuitwa timu ya taifa ukasema mimi siwezi kuja kwa kipindi hiki, aidha hata kwa sababu nyingine zozote tu ambazo ni za kwako binafsi.
Ya, nilitumiwaga mwaliko tunacheza friend match na sikosei, tunajiandaa mechi na Burundi ile qualify. Tuna kitu kama sikosei na Burundi, ilikuwa ni mwaka jana kama mwezi wa 9. Kipindi niko Highland Park nakaribia kusaini mkataba. Yaani imagine na ambao labda nasaini mkataba wiki inokuja Jumatano, afu timu ya taifa nimeitwa leo, atakiwa Jumapili niondoke. Kweli mimi sikuondoka.
Kaangalia kwanza career yako ya huku kisha
Kwa mimi niliwapigia tu simu nikabana mimi siwezi kuja. Kwa sababu niliongea na agent, nikamwambia agent situation iko hivi iko hivi iko hivi. Akaniambia Banda, kweli mimi acha nitawapigia simu, nitafanyaje? Nitawaambia kwamba nikija timu ya taifa labda ndo nimeondoka Jumapili, afu nimekuja Tanzania nimemaliza mechi imeisha, kule hawanitaki wameleta mtu mwingine. Itakuwaje? Kwa hiyo ni bora niache na hii mechi moja, ni saini mkataba Jumatano, mechi nyingine sizipo nyingi. Sasa ile sasa ndo ikawa ndo tatizo kwamba tumemuita amegoma kuja.
amegoma kuja.
Kwa sasa ile ndio ikawa tatizo, kila mtu sana anaongea anavyojisikia. Sasa mwisho wa siku mimi mtu akiongea hainiumizi kwa sababu mimi naangalia sana maisha yangu. Kwa hiyo mimi niliangalia sana upande wa maisha yangu. Nikajua timu ya taifa ipo nitacheza. Kwa hiyo ile ndio kitu ambacho wananihukumu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi sishtuki nacho.
Tukiwa tunatoka hapo, tumepiga stori nyingi kuhusu timu ya taifa. Turudi kwenye career yako ya club. Umetoka Baroka, umetoka Tanzania kwanza kwenda South Africa. Baroka ni timu ambayo iko nje ya mji, mazingira yake ulikuwa huyajui kama unavyosema, lakini sasa hivi Island Park kama zamani, sasa hivi ni TX Galaxy, ni timu ambayo iko mjini. Changamoto zipi za kimaisha ambazo umekutana nazo? Alafu pili, wewe ni baba wa familia kwa maana ni mume, ni changamoto gani ambazo unazokumbana nazo kwenye safari yako hii ya maisha ya mpira South Africa?
Changamoto zilikuwepo nyingi, haswa ile miezi 6 ya mwanzo ambayo nimeenda South Africa, kwa sababu Baroka iko mjini, Baroka iko Polokwane, yani kutoka Johannesburg ni kama masaa 4. Ni kama tuseme iko mkoani kama Tanga ndio ipo. Kwa hiyo tofauti na kucheza Joburg, kwa sababu Joburg wa Tanzania wapo, kila kitu kipo. Sasa kule kupo mimi ninapokaa kupo hamna hata Mtanzania. Na mimi peke yangu ndo mgeni. Kwa hiyo changamoto zilikuwa kubwa sababu kupo sielewi. Na lugha nilikuwa naelewa. Wasauzi wanaongea sana lugha yao, lakini English wanaongea kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naongea nao. Lakini sasa mwisho wa siku kitu ambacho mpaka mimi nikubaliane na wale situation leo kupo kule ni kwamba nishakubali kwamba lazima nicheze nje. Kwamba vyovyote itakavyokuwa, kwamba mimi vyakula vya South Africa mimi nakula, yani ilikuwa siangalii kwamba hii chakula chao kwamba unakula unakula mimi nakula.
Wewe haukukumbwa na ile wanaita home fever, kwa maana unafika ugenini huelewi chochote, unaona mazingira haya mimi siyawezi, mimi narudi zetu kwetu.
Sikuweza kutokana kwamba mimi nakaa Tanga naanza kucheza mpira, mimi nilikopata ule mlo mmoja alikopata tupate. Kwa hiyo nimeenda sehemu nakutana na mazingira ni tofauti, chakula kipo. Nikikumbuka mimi mara nyingi na aso kwenye mpira kwa sababu nakikumbuka nilipotoka. Kwa hiyo changamoto ya chakula haikunifanya mimi nirudi Tanzania niseme kwamba changamoto ya chakula, changamoto ya lugha, hapana. Nilijitahidi kuzoea ile hali faster. Na mpaka leo hii mimi mpaka nimetoka Baroka nimeenda Island Park. Mpaka sasa hivi TX Galaxy. Mimi kuna time mpaka wananiambiaga wewe Mnigeria, wajua mimi ni Mtanzania.
Kutokana na lifestyle unayoishi.
Ya, yani mimi nakuaga, yani nikienda labda nimehamia pale Johannesburg, faster nilikuwa nishazoea hali, timu mpya nishaizoea. Kwa hiyo mimi nakuaga sio mgeni. Kwa hata wakija pale wanajua mimi ni Mnigeria au wananiambia mimi ni Malawi kutokana na jina kidogo.
Okay, Abdi, Wewe ni baba wa familia na ni mume sasa, na familia uliooa inajulikana ni moja ya familia kubwa, kwa maana ni familia ya mastaa. Kama hautojali na unaweza kutuambia safari yako ya kwenda mpaka ukafikiria kumuoa Zabibu na sio wanawake wengine na sio familia nyingine, ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Kiufupi tu kwamba mimi Zabibu nilianza naye toka nipo Simba, lakini ilikuwa hatuja sio ile mambo ya kwa public kwa watu wajue, yani mwanzo kwa ni yale yani tumefanya ni secret wenyewe, kwa sababu kutokana na yeye mwenyewe alivyolelewa kwao, sio vizuri kwamba watu wajue tu kwenye mitandao kwamba ana date au yuko na mtu fulani, inakuwa sio vizuri, japokuwa kwa wengine ni kawaida tu kwamba kupost relation zao kwenye social media. Yeah, kwa hiyo na chingine ambacho nilipenda kutoka kwake ni kwamba amelelewa katika familia nzuri, kwa familia nzuri, malezi aliyopewa na yeye mwenyewe ni mwanamke wa design gani, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye alishakubali kuwa na mimi kwenye situation yoyote. Kwa hiyo haikuwa kazi, japokuwa tulikuwa tunasema kwamba yuko katika familia kwamba ya watu maarufu, lakini yeye alikuwa anaishi maisha sio ya watu maarufu. Kwa hiyo ndio pia ilikuwa ni rahisi kwa mimi kumapproach na kuwa naye karibu mpaka kuja kuoana.
Zabibu Abdi akiwa Tanzania anakuwa yuko na Abdi, lakini Abdi akienda South, Zabibu anarudi kwao. Kumekuwa kuna uvumi huu na taarifa hizi zinazagaa ama zina ukweli?
No. Zabibu mimi nikiwa South anakuja nakaa naye yani, kwa sababu yeye ana work permit, yeye anatumia ile miezi mitatu ya bure ya kukaa. Kwa hiyo akija anakaa miezi mitatu, anaondoka mwezi mmoja, anarudi tena miezi mitatu ili asi overstay. Ila akiwa Tanzania anakaa kwangu, mimi nakaa Tabata. Unajua mimi nakaa Tabata sio mbali na kwa Ali. Kwa sasa watu wanahisi kwamba kwa kuwa anakaa Tabata bana anahisi anakaa kwao.
Kwamba anakaa kwa hali.
Mimi ni zaidi kama dakika 15 au 20 na kwa Ali kwa gari. Kwa hiyo mimi nakaa Tabata na Ali anakaa Tabata. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba akiwa Tanzania anakaa kwa, hapana. Akiwa Tanzania anakaa kwangu na muda wote, hajawahi kukaa kwao.
Okay. Wewe kama Abdi ni mchezaji wa mpira na Zabibu amezaliwa kwenye familia ya mastaa kama hivyo tunazungumza, Ali ni star mkubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Watu wengi wanamfahamu. Kuna hizi situation ambazo huwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii, anasemwa Ali vibaya, anasemwa Abdu, saa nyingine anaingizwa hata yeye kwenye hii familia. Wewe kama sasa ni mke wako, unawezaje kuzihandle hizi changamoto ambazo zinakuwa zinamkabili kwenye mitandao ya kijamii na kumshauri bana hii achana nayo ama hii hivi? Mnawezaje kuihandle hii nanili hii hali aliyakuwa na yeye kuna wakati anahitaji kumdefend kakake?
No, unajua kama nilivyokuambia kwamba watu wa nje hawezi kujua maisha yako ambayo unaishi. Ila mimi ndo najua maisha yangu ambayo mimi naishi na mke wangu au mimi naishi na familia yote kwa ujumla. Kwa hiyo inaweza likazuka tu kitu cha watu kumdefend labda Ali au yeye Zabibu mwenyewe akamdefend. Ikiwa mimi naona kwamba kile kitu sio cha ukweli, huwa mara nyingi wala hakinipagi pressure. Yaani si focus kabisa na hicho kitu. Na cha pili kwamba sisi katika maisha yetu au katika familia yetu mimi na Zabibu ni kwamba tuna maisha yetu kiachana na social media. Yaani sisi tuna maisha yetu kabisa. Yaani si maisha yetu sio yapo kwenye social media. Na mwanzo ukashangaa naweza nikakaa zaidi ya miezi mitatu wala mke wangu simposti kwenye social media wala yeye aniposti. Haimaanishi kwamba akiwa ananipost labda ndo mke wangu, labda ndo page yangu ikae akae yeye au yeye page yake nikae mimi, hapana. Si maisha yetu ya social media ni tofauti na maisha yetu ambayo tunaishi. Social media ipo tu, kama muda mwingine akiwa kaboreka ataposti picha, watu wakiwa wanamtukana watakuwa wanagombana, mtu atasema hichi. No, sisi tuna maisha yetu tofauti. Kwa hiyo hata yeye anaweza sasa hivi akaniambia kwamba naenda sehemu fulani, haina lazima tuende wote. Anaweza akaenda mwenyewe kule. Sasa au anaweza akaamua labda akaenda tu nyumbani kumsalimia mama, watu wakasema kwamba hapana wameshaachana, karudi nyumbani. No, so kwa sababu kama mtu anasema wameachana afa amerudi nyumbani, afu mimi nasema hatujaachana, sasa mimi nitamlazimisha mtu kujua kwamba hatujaachana. Kama labda miezi miwili iliyopita sasa tumeachana ikiwa mimi niko South. Sasa tumeachana vipi ikiwa mimi niko South? Kwa hiyo kitu kiwa sio cha kweli wala mara nyingi kisikuumize, kwa sababu huwezi kumzuia mtu asiseme kuhusu wewe. Kwa sababu ukisema unamzuia mtu asiseme, unaacha majukumu yako, unaanza kufuatilia mtu mwingine. Wewe focus kwenye maisha. Ndio mimi nikakwambia kwamba Abdi alivyo, wanaweza kuambia kwamba Abdi ni mjeuri.
Kwa kufanya interview, lakini wengine mtu hawezi kunisogelea kuniambia tu tukafanya interview, kwa sababu anajua kwamba mimi ni mjeuri nifanye, lakini hapana, na misimamo yangu. Tufanye interview kesho, nitakwambia hapana bro, kesho kutwa tufanye interview, nitakuja. Wala usinifuate, nitakuja mimi mwenyewe. Sasa kile sasa kwa Watanzania ni elimu ambayo hatuna, kwamba kama unampenda mtu fulani au unamshabikia mtu fulani, mshabikie mtu fulani, lakini usiingize falsafa zako kwa ule mtu kwamba lazima afanye, kwa sababu labda nashafahamu labda kwa bro Samatta anacheza nani Turki, na mimi lazima ni force nicheze Turki.
Nje.
Hapana, mimi na njia zangu za kupita. Samatta anacheza Turki, mimi na njia zangu za kupita, kwa sababu mwisho wa siku tusifuate njia za mtu mwingine, kila mtu acheze na njia zake. Sasa Watanzania ndio tunashindwa kila mtu kutofautisha hivyo. Maisha yako wewe baki ni maisha yako na mimi maisha yangu. Tubaki kuwa marafiki, tusapotiane. Mimi nitakusupport kwa hali yoyote, lakini sitaingilia uhuru wa maisha yako.
Abdi, tukiwa tunamalizia malizia, mimi nachotaka kujua ni Abdi sasa hivi ana takriban kama miaka 25 26. Kwa maana ndio ndoto zake amezifikia kabisa. Alikuwa na dream za kucheza nje, amecheza South, amefikia. Ama Abdi, ndoto ya Abdi iko vipi?
Mi bado na miaka 25, bado mdogo, na ndoto zangu mimi kucheza South Africa hazijatimia. Yaani hazijatimia. Ila kwa kuwa nipo chini ya management na ni management kubwa ambayo naiamini, kwa hiyo ndani ya miaka miwili, yani huu mwaka huu hapa ambao unaisha na mwakani kabla hujaisha, naweza kanishapiga hatua moja kubwa sana, kwa sababu management yangu ndio inahangaika kwa hicho kitu. Kwa hiyo mimi sasa hivi kitu ambacho na focus ni kufanya mazoezi na kupumzika tu. Kwa hiyo
Kwamba tutarajie ndani ya miaka 2 ijayo Abdi anaweza asiwe tena Afrika,
yani labda naweza nikakwambia kwenye
ama kama ni Afrika akawa kwenye hawa majiant ambao tunawazungumza, Orlando Pirates, Pyramids na timu nyingine kubwa kubwa.
naweza nikaongea kitu kwenye interview hapa watu wajue, kwa sababu siku zote nakwambia kwamba teknolojia kwamba haipotei, watakuja wataniuliza siku moja kama nitakuwa mzima hivi hivi, yani mimi lazima nicheze Europe. Yani kama nitakuwa mzima, yani kama siumwi sifanyi chochote mzima, lazima nicheze Europe.
Kama utakuwa mzima hivi.
Yani sijui sasa ni nchi gani, lakini lazima nicheze Europe. Yani hizo nchi siwezi kusema ni nchi gani, lakini Europe, unajua Europe ukishaingia Europe ni Europe.
Tumekuwa hapo umezungumza kwenye Europe. Tumekuwa tuna changamoto wachezaji wengi wa Afrika na Watanzania, haswa Watanzania kwa nchi ambayo haijaendelea. Tunaamini wewe ukitoka hapo na uwezo wa kwenda kucheza Uingereza, Ufaransa na zile ligi tano kubwa. Ili wewe kichwani mwako limekaaje?
Ngoja kwanza niwatoe labda vumbi usoni. Unajua huwezi kwenda kucheza timu kubwa hiza labda hizi ambazo ligi ambazo watu tunazifuatilia sana ligi kubwa, ikiwa kupita katika misingi ya academy. Hatuna academy hizo. Mzungu labda hizi timu labda za timu ndogo ndogo za Aston Villa, za West Ham, hizi zinanua mchezaji kuanzia miaka 18 au 17 mpaka 23, 24, 25. Ili kwamba kununua kwa umri ule lazima wanapiga target yao waje wakuuze. Aston Villa kununua mchezaji miaka 30 kwa sababu Aston Villa target yao ni kwamba ni kuchukua chini kuuza, au Ajax ile ya Uholanzi ile inachukua watoto wadogo inawauza kwenye timu kubwa. Sasa unaposema kwamba target yangu mimi nikae nikacheze Ulaya timu kubwa hizi ambao ligi ambayo tunaishabikia ikiwa na miaka 26, ni uongo.
Kwamba tutakuwa tunajidanganya.
Unajidanganya. Lazima ianze misingi ya chini kwenye academy. Yaani mimi kwa Banda kama leo nilivyokuambia, labda Mwenyezi Mungu ashushe miujiza ya kusema kwamba hii dunia kaigeuza faster, afu Banda kwamba natakiwa niende Liverpool au Madrid. Japokuwa nacheza ligi ya South Africa. Ila naweza nikatoka South Africa nikaenda Gent, Genk, Anderlecht, ukaenda labda Celtic, ukaenda Uingereza timu ndogo, hata zile za Watford ukaenda kule. Kwa sababu huwezi tu kutoka South Africa useme unaenda kucheza Liverpool na kucheza timu gani, hapana. Sasa lazima uwe na misingi hiyo hapo. Victor Wanyama tumemwona alivyotoka. Katoka huku, kaenda Celtic, kaenda Southampton, kaenda Tottenham. Kwamba ni njia ile. Sadio Mane tumemwona katoka Leipzig, kazunguka.
Sio saidio, hata huyu mbwana ambaye tunazungumza kama kioo ametoka Tanzania amekwenda Mazembe, Genk, Aston Villa.
Katoka TP kaenda Belgium, Aston Villa. Na labda Samatta kaenda Aston Villa kwamba tayari kwa kashafikisha miaka 28, 29 sikosei, kashafikisha 28, 29.
28 29.
Kwa hiyo hata Aston Villa kwenda kusema tunamtoa kwa mkopo kumpeleka Turki, Sio kama labda Samatta alikuwa hajaweza pale kupiki pale, hapana. Lakini mpaka Samatta pale akija akicheza pale ni miaka mitatu minne, umri ushafanyaje? Watamuuza wapi?
Ushasogea.
Lakini tizama waliomnunua sasa hivi, ananiambia anacheza ni miaka sio 22, 21.
21.
Yeah, kwa hiyo wana target zao, sio rahisi. Tuandae ambao wanacheza under 17 sasa hivi kwenye academy zile. Tuwachukue, ikiwezekana tuwapeleke hata kwenye zile academy kama tumempeleka Kevin John. Tupeleke kwenye academy. Lakini leo hii kuna watu kwambia Kevin John anaweza kucheza timu ya taifa, ni kitu ambacho cha uongo. Sikosei, kuna watu kupaka maskani wanakuambia kwamba Kevin John anacheza pale. Hivi Kevin John anacheza vipi ikiwa Samatta hachezi? Kwa sababu Samatta kuna mechi nyingine tunaona kabisa mechi labda na Algeria Samatta anashindwa kufurukuta. Kevin atafurukuta vipi? Tuache kujidanganya. Mpira una misimu yake kwamba Kevin lazima apelekwe kwenye academy, atulie, afundishwe mpira una misingi gani, afanyeje. Kevin baada ya miaka miwili tutamsikia Kevin anacheza timu labda Leicester wapi, sababu yuko Uingereza. Lakini sisi hapa tushaanza kumtoa Kevin kwenye under 17, tunaambia sasa Kevin anaweza kucheza timu ya taifa. Uongo, yani mimi nakataa. Yani hata mtu atasema kwamba Abdi leo, mimi leo nakataa. Yani Kevin kuna muda lazima apite. Kevin lazima apite under 20, tumuone anasaidia vipi timu ya taifa under 20. Lazima Kevin apite under 23. Tumuone. Mimi nimecheza na Inacho under 20.
Niache.
Inacho nimecheza naye under 20.
Sasa hivi tunachozungumza yuko kapita Man City, yuko Leicester.
Akapita Man City kaenda Leicester.
Eh bana.
Na Man City alikuwa kwa academy, akapandishwa na Guardiola, sasa hivi Leicester anaanza. Kwa hiyo ni misingi ile ambayo zote wamefanyaje? Wamepita. Lakini sisi tusidanganyane kwamba Mbappe katuonyesha under 17 ka perform, kawafunga nani?
Wanaipitia.
Kawafunga Mali under 17 na watu wenzake. Lakini leo hii mtu atakwambia kwa nini Mbappe hakuitwa? Kama mbwana tu juzi mechi na Burundi alishindwa kufunga, Mbappe angeweza kufunga kushana wala kina Sabiunga wale wa Burundi wanacheza chipa South Africa. Kwa hiyo tusidanganyane, mpira una level yake. Usimtoe mtu mdogo kamforce acheze. Mwisho wa siku tunakuwa tunaona kwamba labda tusho labda mfano mzuri labda mchezaji kacheza Simba, tunaanza kusema kwamba hapana, huyu anafaa kucheza timu ya taifa. Mwisho wa siku mchezaji anacheza misimu miwili, tunamwona Abdulrazak Kagera, tunamwona tayari kashakuwa mzee. Kumbe sisi tulimlazimisha acheze ile level wakati umri wake ulikuwa bado.
Eh bana, natumai mmesikia maneno makubwa sana ameyazungumza Abdi Banda. Tunatakiwa tuandae misingi ambayo inaweza ikasababisha hawa watoto wetu ambao tunawaandaa sasa hivi wakaenda kucheza soka kimataifa na wakacheza kwenye level kubwa bila sisi wenyewe kutarajia, lakini kikubwa ni kuandaa misingi. Abdi, mimi nina maswali yangu haya huwa nayaita maswali ya kizushi. Abdi, wewe ukiwa nyumbani, Alikiba huyu, Diamond huyu hapa, nyimbo gani unapenda kusikiliza?
Mimi namsikiza Alikiba. Yaani mimi Alikiba na nyimbo zake.
Kwa sababu ni shemeji. Yaani sisi tulioko nje tutasema kwa sababu ni shemeji.
Yaani mimi Alikiba.
Tupe sababu ambazo zinaweza zikakuconvince kwamba tumuelewe Banda kwa nini anamsikiliza Alikiba kuliko Diamond. Kwa sababu kwa sababu za haraka haraka sisi tutasema kwa sababu ni shemeji.
Ya, lakini wala sema, lakini mimi Alikiba nimeweza kumsikiliza tofauti kama labda sijaanza kudate na Zabibu. Yaani Alikiba nimeanza kumsikiliza muda. Na sio kama nilikuwa simkubali Diamond. Yaani mimi Diamond nimeanza, nilikuwa nafuatilia muziki wake japokuwa namfuata Alikiba, nilikuwa nafuatilia muziki wake. Lakini Alikiba alivyo nani, Diamond alikuja kuchange tu muziki. Nikaona kabisa aniimbie mimi. Kwa sababu huwezi kusema msanii anaimba nyimbo mbaya hajakuimbia wewe. Hamna msanii ambaye anaimba nyimbo mbaya. Ila tu ile nyimbo aliyokuimba haikuhusu wewe, inahusu watu wengine. Kwa hiyo alikuwa anaimba zile nyimbo zake, lakini sasa soko limechange. Diamond anapiga soko la biashara zaidi. Alikiba anatuimbia sisi. Yaani Diamond anaimba biashara kwamba hata kama hutaelewa nini anaimba, lakini kibiashara anatusua.
Kwake imefaidia.
Lakini Alikiba anaimba maisha ambayo tunaishi nao mtaani, ambayo maisha ambayo sisi tunaishi sisi mtaani. Kwa hiyo Diamond nyimbo zake anaweza sasa hivi aniimbie mimi.
Bana, hilo umefaidika la kwanza kwamba Ali anatuimbia sisi, Diamond atuimbii sisi. Kwa hiyo Diamond anaimbia biashara, Ali anawaimbia wananchi. Abdie, mimi nasikia tu Pele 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 Pele, ila nasikia hii ni nickname. Jina lake kamili ni nani?
Simjui jina lake kamili. Kwa sababu hata kipindi anacheza mikopo sio zama zangu. Kwa hiyo
Lakini si we uko kwenye system ya mpira, ina maana huyu ni mfalme wa mpira duniani.
ufalme anampa wao, kwa sababu mimi mwenyewe sijui ufalme kaupata vipi.
Wewe mchezaji wako bora muda wote ni nani?
Gaucho, Ronaldinho Gaucho.
Kwa nini Gaucho?
Kwa sababu kacheza kipindi ambacho mimi namuona na amefanya vile ambavyo mimi naviona. Huwezi kuniambia Pele magoli akajihesabia yeye mwenyewe kwamba alifunga kwa TV, hamna kipindi cha kwamba alifunga ligi 20 30.
Wapo ambao wazee walimuona wakamkubali. Mimi siwezi kumkubali. Japokuwa nakubali kwamba anasema ni mchezaji namba 1 duniani, siwezi kuwapinga watu, lakini mimi ukiniambia nikutajie, sababu hata nimtajie Ronaldo au Messi, Pele sijawahi kuona hata akicheza.
Ebane, jina lake kamili anaitwa Edson Arantes do Nascimento almaarufu kama Pele.
Sasa umeona
Banda anasema mjui. Bande, kuna Ronaldo, kuna Messi. Safari yako hiyo inadondokea wapi?
Ronaldo yupi kwanza?
Ronaldo namzungumzia Cristiano.
Messi.
Kwa nini Messi? Ama kwa sababu wote mnatumia mguu wa kushoto?
Mimi nashabikia Liverpool.
Ehe.
Ronaldo alicheza Manchester, kwa hiyo bado mimi simkubali.
Wale mashabiki wa Manchester mmesikia, nyuma ya kamera kule yuko Joni. Natumai Joni ili umelipata linakuhusu. Abdi hata afanye nini hawezi kushabikia, hawezi kumshabikia Ronaldo kwa sababu kapita Manchester.
Ronaldo siwezi.
Ebane, kidogo tu tukiwa tunamalizia. Neno moja kwa Watanzania ambao ni mashabiki wa Abdi na wanahitaji kujua vitu vingi na wanahitaji kuijua safari ya Abdi kuelekea kutimiza ndoto zake, na hao hao ndio wanaokuombea dua wewe ili ufikie malengo yako.
Kwa kifupi tumeweza kuambia washabiki wangu au Watanzania kwa ujumla au wapenda mpira, wadau wa nje tukaita wadau wa mpira, kwamba waendelee kunisupport. Mimi nina ndoto nyingi, ila mara nyingi naweza nikafanya kitu wasijue kwa sababu mimi nakifanya kile kitu, ila mimi nafanya kitu kwa malengo yangu mimi na kwa Tanzania. Kwa hiyo kama unampenda Abdi ni vizuri umsupport kwa kile ambacho anakifanya, ila sikatai comment mbaya. Comment mbaya mimi sikatai. Kila mtu ataongea hivi, ataongea hivi, sikatai. Lakini mwisho wa siku mimi napotimiza malengo yangu, wale ambao wanaongea story mbaya, wanaongea nzuri, tunakutana pamoja, tuna celebrate. Kwa hiyo mimi natakiwa ni support. Mtu akiongea vibaya sikatai, kwa sababu mara nyingi ukimwona mtu labda anakuwa adui yako, labda alishakuwa rafiki yako. Kwa hiyo sasa ukimwona mtu labda sasa hivi ni adui yako, anaweza akabadilika akawa kwa rafiki yako. Kwa hiyo wote mimi nakubali, hao wanaotoa comment mbaya, comment nzuri, mimi nachanganya pamoja. Mwisho wa siku mimi nikifanikiwa, amefanikiwa Banda, imefanikiwa Tanzania, tuna celebrate pamoja.
Bana, Waswahili wanasema ukiona mtu anakusema ujue anakutakia mema, kwa maana anapenda mafanikio yako. Lile baya unalolifanya yeye halipendi. Hayo ndio maneno ambayo mimi naweza kufungia. Niendelee kusisitiza tu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, ambako utatupata kwa jina la Bona TV. Nami Abu Ramadhani, ukipita huko kwenye Facebook na Twitter unaweza ukanipata hivyo, ila Instagram ukiandika Abu Ramadhani, Abu_Ramadhani 99, tunaweza tukapiga story nyingi sana za kimichezo. Nilikuwa na Abdi Banda ambaye tumepiga naye story nyingi, natumai umeenjoy na umefurahia. Nyuma ya kamera kuna mtumbadi Jizi. Tumeandaa kama timu ya sports, tukishirikiana na John Richard Malwa na wengine walioko kwenye sports. Naweza kusema tukutane siku nyingine tena. Chao.